Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuangalia hii swala yenye
Msichague watu hapa Jacaranda bwana. Mtu akitaka kuongea mnawapea time yao, unasikia anataka kusema nini?
nasikia watu wanauliza ati maandamano ya Gen Z na bwana si record bwana wewe kama hutaki uende.
Pointi yangu sio moshi. Mwache ujinga bwana.
Ni nini? Bana, si uongee ni nini wewe?
Watu wanasema maandamano ya Raila na maandamano ya Gen Z gani maandamano mazuri? Wacha niwaambie kitu moja. Maandamano ya Gen Z huwezi pimanisha na maandamano ya Azimio.
Yes.
Tusemane tu kweli. Ukiangalia maandamano ya Gen Z, wale vijana walikuwa wanaenda maandamano, lakini wao vijana waliingia hadi kwa bunge. Niwaulize maandamano ya Azimio washaifika hata nini tu? Washaifika katikati ya town kweli? Na hii maandamano ya Gen Z ndio imefanya watu wengine wamepata kazi. Hii maandamano ya Gen Z nimefanya Ruto alikuwa amesema wakati alikuwa amesimama kwa magari akisema raundi hakuna kuapishana na hakuna handshake na hakuna kung'oa reli. Hii maandamano imefanya hadi handshake ikafanyika. Ingekuwa Gen Z handshake hakuna hata wakina Mbadi wangepata kazi, wakina Joho wangepata kazi, wakina Oparanya wangepata kazi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini pressure ya Gen Z ilifanya wao watu wamepata kazi. Sasa mimi nataka niambie wale vijana ndio dawa ya Ruto. Unajua maandamano ya Azimio ile ni watu wanaenda maandamano alafu watu wanaingia kwa magari. Lakini wale vijana wana magari wanaandamana. Unapata kijana anauliwa hapa, wanambeba wanaenda na yeye. Lakini maandamano ya Azimio unauliwa unabaki hapo. Nani utapata mama yako anakuuliza ulienda wapi ama bibi yako anakutafuta mochari. Lakini hao vijana wakikuua, ukiuliwa na maskari, wanakubeba wanaenda na wewe. Sasa mimi nataka niambie maandamano, sasa tumeona maandamano ikifanyika, Gen Z ndio wanafaa waitwe wafanye maandamano. Na mimi nataka niwaambie watu wenye wanakuja wanapinga hapa walimu. Niulize William Samoei nani alimfundisha? Ni mwalimu. Daktari nani amemfundisha? Ni mwalimu. Wao watu wote wakina Raila wakina nani wamefundishwa na walimu. Sasa walimu wanafaa wapatie respect hata watu wenye wako tu hapa wote. Mtu yoyote akienda shule lazima upelekwe mwalimu na atakufundisha. Sasa mimi nataka niambie hii nini government. Kila siku nyinyi mnatesa walimu. Unapata mwalimu hata ana kiatu. Kwanza walimu wa nyumbani. Unapata mwalimu hana hata kiatu. Mwalimu anatembea na kiatu kama mganga. Mwalimu analipwa 15,000. Ati leo nitamsaidia. Unapata mwalimu yeye hata anashinda njaa, lakini wakina Ruto nao wameweka pesa kwa magunia, wanalalia kama pilo. Alafu hizi ongoza walimu pesa, alafu mtu anakuja kusema tu walimu wakienda maandamano watachapa viboko. Bwana wanda, walimu tokeni nje, muandamane mpatiwe haki yenu. Kwa sababu unapata minister mwenye mwalimu amefundisha ako na mshahara, ako na pesa mingi sana, hadi anaweza andika walimu wa hii Kenya wote. Sasa nataka niambie wa Kenya, sisi tuwezi kubali walimu wateswe, kwa sababu wao walimu ni mandugu zetu, wengine ni mababa zetu, wengine mama zetu. Sasa wapatiwe mshahara zao, wapatiwe, waongeze mshahara, kwa sababu wao viongozi wao sisi tunawaongoza, lakini hakuna kitu wanatusaidia nao.
Toboa.
Ile kidogo yenye uko nayo mwananchi wanachukua.
Yes.
Alafu wewe mtu unakuja unatetea hapa William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto hata uchukue Gladys Wanga ukue mbele, akue mbele yako. Bwana William Samoei Ruto, sisi tumechoka na wewe. Na mimi kama Kidero, wala mimi William Samoei Ruto hata uende uweko sijui na nani, mimi siwezi kupigia Ruto.
Hadi mimi.
Usiwezi piga kura, siwezi pigia William Samoei Ruto kura.
Kwani umtaki? Yes.
Mimi William Samoei Ruto tafadhali nikufe.
Haumtaki?
Mimi sitaki William Samoei Ruto. Mimi sikupigia William Samoei Ruto kura. Mimi niliamka asubuhi kupigia Raila Amolo Odinga. Tulia niongee bwana. Sitaongea. Niliamka saa 11 kwenda kupigia Raila kura. Sikupigia William Samoei Ruto kura. Na William Samoei Ruto huyu.
Toboa, toboa.
William Samoei Ruto huyu ndiye amefanya hii Kenya imeharibika.
Toboa bwana.
William Samoei Ruto alichoma watoto kwa kanisa. William Samoei Ruto huyu ndiye alikuwa anaenda kupatia mapasta pesa kubwa kubwa hapa. Sasa hivi mapasta pia hamtaki. Kwa sababu William Samoei Ruto huyu, mimi nataka niwaambie ukweli leo, nataka nitoboe siri. William Samoei Ruto yeye venye alienda msichana wake aliolewa huko nini Amerika nini? Huko nini? Naitwaje? Nigeria. Huyo kijana huyo ni ujamaa kwa Illuminati. William Samoei Ruto anatuongoza na maibilisi hii Kenya.
Sema yote.
William Samoei Ruto huyu anatuongoza na mashetani. Ndio sababu unapata hii Kenya kila watu wanakufa.
Sema yote.
Unapata mtu anatembea kwa barabara na ongea peke yake anakufa. William Samoei Ruto anachukua sacrifice alichukua naye uongozi. Alafu nyinyi mnakuja mtasaidia William Samoei Ruto. Sisi tunataka tuambie William Samoei Ruto, wewe ongoza hiyo 5 years. 5 years ikiisha wewe enda nyumbani. Enda go straight. Kwa sababu sisi saa hii handshake imefanyika. Saa hii vitu zimeanza kupanda bei. Alafu wewe unakuja unatuambia tu bendera zimeenda Nyanza.
Sisi hatukulangi bandera, sisi hatulipangi rent na bandera.
Toboa.
Mimi nataka niambie Mbadi, popote huko, wewe ni kijana wa kwetu. Mimi nataka nikuambie for free, Mbadi pale umewekwa ni mtego, ni kama kulea mtoto mwenye mama yake amekuja nayo. Mbadi ndugu yangu, uko na mzigo, lakini tunakuombea Mungu ufanye kazi, lakini uko na mzigo ngumu. Hao watu wamekuweka kwa pesa, pesa ikipotea tu hivi wataambia wewe ndio ulibeba pesa yetu ukaenda nayo. Na unajua William Samoei ni mtu anajua kuiba na kalamu. William Samoei Ruto ataiba hizi pesa zote, alafu adanganye ni Mbadi ndiye ameiba pesa na watu wake. Sasa mimi nataka niambie Mbadi, popote huko, kabla hujatoka kwa hiyo kiti, tafadhali mimi nitumie milioni yangu 2, mimi nijipange nayo, kwa sababu najua hii kitu utaenda. Mbadi, nitumie milioni yangu 2, hata mimi nikicelebrate hapa niko na milioni yangu 2. Na nataka niambie Wajaluo, nyinyi mmefurahia watu wetu wako kwa nini huko kwa government, lakini sisi hakuna benefit yenye tuko nayo. Mimi kazi yangu ni kushika microphone, sina kazi. Nakuja hapa mna nafikia niko na pesa, sina hata ya kukula. Hata sasa nataka niongee na watu wa milioni nipatie hata 100 niingie nayo kwa nyumba. Sina hata mboga, unga imeisha, kila kitu, chumvi. Alafu mnaniambia bandera imeenda Nyanza. Bandera na kuna kitu nimebenefit nayo. Watu wana benefit ni wakina Wandayi. Na mimi nataka niambie sijui Joho. Joho alibeba pesa za Raila zote akaenda nazo, tena ameenda kubeba pesa za Ruto. Joho wewe utamaliza hii Kenya. Na Joho hata si Mkenya, Joho ni Muhindi.
Wacha nimalize moja. Amesema kitu ya maana, wacha. Okay, sawa. It's okay. It's okay.
Wacha aongee dakika mbili.
Let me talk only 2, 5 minutes. Just wait.
Pia huyo mic uongee na yangu.
Okay, is here. What is here? I want to say this. Me as Juma, residence ya county.
Nataka the entire presidency itoke. Wakisema Ruto must go, hawako wanamaanisha Ruto peke yake, walikuwa wanamaanisha Ruto na Gachagua na the entire presidency itoke. Wote watoke, speaker akuje akalie hiyo kiti for 6 months, tuende election after that. Hiyo ndio chenye tulikuwa tunataka.
Wacha kudanganya.
Haya, tukiendelea, mimi ni Gen Z.
Wewe pia ni Gen Z.
Gen Z ni watu wa miaka 12 mpaka 27. Mimi kama 26 years ni mimi Gen Z.
Ai.
Sasa mimi ni sawa. Sasa mimi kama mmoja wa Gen Z, maandamano ya Gen Z haikuwa maandamano ya iko na misingi ya kikabila kama maandamano yenye ilikuwa previously.
Oda, oda.
Gen Z wakiandamana walikuwa na demand for accountability. Unataka ukienda hospitali, ukienda pale Mama Lucy uambie madaktari wako. Unataka ukienda hospitali pale Mama Lucy unapata madawa ziko. Ma Gen Z walikuwa wanataka accountability pia kwa the Ministry of Education. Sasa Ministry of Education ni crime scene. Unasikia ya kwamba kuna shule ambazo zinapewa pesa lakini hizo shule hazi exist. Hiyo pesa inaenda wapi? Kwa Ministry of Health kuna pesa inapelekwa kwa hospitali lakini hizo hospitali hazi exist. Madawa zinapelekwa kwa hizo hospitali na hizo hospitali hazi exist. Sasa Gen Z walikuwa wana demand for only accountability. Gen Z hawataki viti. Kasmuel hataki viti, mimi sitaki kiti. Tunataka accountability. Tunataka mtoto wako akienda shuleni anapata walimu. On that note, sasa hiyo walimu wanapanga kuandamana. Kama uko na mtoto ama uko na brother ama sister mwenye ako kwa junior secondary. Junior secondary hakuna kitu inaendelea. Unapata walimu ni watatu peke yake na wanafunza 12 subjects. How is that possible? Walimu watatu watafunzaje 12 subjects?
Na Gen Z hawana watoto, nyinyi mnajua
Sasa tunakubaliana na walimu, tunataka maandamano. Mwalimu wa junior secondary alipwa 17,000. 17,000 ni pesa gani?
Umeshaongea.
17,000 ni pesa, 17,000 pesa gani?
Ona simu kwetu
Hiyo ndio accountability ambayo Gen Z wanataka.
So,
Haya, na ingine, mada ingine ya tatu, maneno ya ukabila.
baba mnabii.
Maneno ya ukabila. Mbadi anatoka Suna East. Mbadi venye amekuwa elected kama CS wa Treasury, hakuna venye watu wa Suna East wana benefit. In fact, Suna East is one of the poorest constituency, not only in the Western region but in the entire country at large. Sasa hauwezi kuwa hapa hivi unafurahi ati Wandayi juu ni Mjaluo amepatiwa kiti, unadhani uta benefit. Hakuna kitu uta benefit.
Tuta benefit bwana.
Tuta
Chenye tunataka, hakuna kitu uta benefit.
Kwenda bwana.
Tuta benefit.
Chenye tunataka ni
Mbona Wakikuyu wanataka kiti?
Hiyo kitu
accountability.
Hata mtudanganye.
imeshaipiga Siaya. Kwenda bwana.
Hiyo ndo mada yangu.
Toka bwana.
Asanteni.
Uongo yenu ya Wakikuyu tulishazoea.
Bwana,
Tuta benefit kwenda bwana.
Raundi hakuna mbuzi kuruka gunia.
huyu jamaa msione hata kuna kipara kwa sababu.